Shida hazizungumzwi, shida zinatatuliwa. Sasa hizi shida tutazitatua vipi? Number one, na nimesema nitatumia neno parenting ili iwe rahisi kwangu na kwako kukumbuka. Nimetumia neno challenge kueleza mashakil, nitatumia neno parenting kueleza suluhisho iko wapi. Suluhisho ya kwanza ni kuhakikisha tumebadilisha mbinu za malezi yetu, kwa sababu utafiti unaonyesha baba anayejitahidi katika mujtama wa Islamu kuingiliana na watoto wake basi ni saa 1 ama dakika 45 kwa siku, ikiwa atakuwa na wakati na fursa na umuhimu wa kuwa atakaa, sio kuonana na kuambiana salamu alaikum na kushumiana mikono. Mababa sisi, wewe na mimi, kukaa na watoto wetu, basi utafiti unasema wengi wetu hatupati hata nusu saa kwa siku kukaa chini na watoto wetu ili kuwafahamisha, kuwaelimisha na kuwaeleza maisha ni kitu cha aina gani. Sisi sote we are too busy. Kila mmoja wetu amejijaza mashughuli mengi sana, mashakili ya maisha yametuvaa, hatuna nyakati, hatuna wakati wa kutosha wa kukaa chini na watoto wetu kuwazungumzia na kuwaeleza na kuwafahamisha na kuwaelimisha. Nyakati zilizopita watu wakitolewa hadithi na mababu zao na mababa zao, watu wakikaa vikao baada al-maghrib wakisoma juzu na mababa zao na mababu zao, wakiwa misikitini wakifanya hizbu na kadhalika. Leo watoto wetu wako wapi? Nani anayezungumza nao? Kwa hivyo muhimu, jambo la kwanza la muhimu sana ni parenting style zetu lazima zibadilike. Hata kama una shughuli za aina gani, hata kama una shughuli za aina gani, jaribu vovote inavyowezekana kama mzazi kuwa na angalau dakika 45 kila siku, aidha pindi watoto wako wanapoamka ama kabla hawajakwenda kulala, ili kuwaeleza ni nini kuwa na maisha yenye uongofu na madhara ya kuishi maisha yasiyokuwa na uongofu ni kitu gani. Ndugu zangu, ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana. Hakuna kitu chenye nguvu katika maisha ya mwanadamu kama maneno mazuri ambayo yatazungumzwa katika wakati unaofaa na yatakayotoka katika kinywa kinachofaa na yakaingia katika akili inayofaa ya yule mtoto. Kwa hivyo ni muhimu sana ile uhusiano tulionao na watoto wetu, ule ukaribu tulionao, ule ushirikiano tulionao, lile jukumu tulilonalo, basi tuzidi kulikuza ili watoto wetu wasome kwanza kutoka kwetu kabla hawajasoma kutoka kwa watu wengine. Ndugu zangu, ya pili, hata kama tuwapenda watoto wetu sampuli gani, ni lazima tuwakubalie wakue wawe watu wa kisawasawa. We should not overprotect our children. Tusiwe ni watu ambao tunawafungia vijana wetu, hata wakati wakiwa wanafanya makosa tunakataa kwamba wanafanya makosa. Hata wakienda kuiba tunawafichia tabia zao mbaya, tunawapa himaya ya kufanya mambo maovu, na baadaye tabia inazoeleka na kubadilika inakuwa shida. Umleavyo ndivyo akuavyo. Samaki mkunje angali mbichi, chuma kigonge kingali moto, na udongo ufinyanze ungali maji, na mtoto mtengeneze angali mdogo. Tatizo tulilo nalo, tunajaribu kubadilisha watoto wakati wameshakuwa watu wazima, si watoto tena. Ukimrekebisha mtoto wa miaka 15, huyo si mtoto. Kulingana na kanuni za watoto, kuna sehemu tatu muhimu sana katika kujenga mtoto na kujenga kijana. Kuna miaka baina ya 3 mpaka 7. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika miaka 7 ya kwanza chezeni nao, chezeni nao, kwa sababu wanasoma kwa kupitia njia za michezo.
Fanyeni michezo na wao. Katika miaka 7 ya pili, wakifika miaka 14, wazungu wanaita adolescence, teenager, basi Mtume anasema sasa fungeni mikanda yenu. Sasa si watoto mnapigana na nguvu za sheitani. Fungeni mikanda, kuweni wakali, watandikeni. Kwa sababu kama kutandika hakukubaliwa na Mungu naye asingeweka moto. Kwani Mungu hatupendi? Mbona anatuwekea moto? Kwamba tutaungua tukifanya makosa. Vipi leo mtoto wake akifanya makosa sema huwezi kumpiga, na mtu mwingine anakuambia usimpige? Vipi Mwenyezi Mungu anatuwekea adhabu kwamba sisi tukifanya makosa tutaadhibiwa? Kwa nini Mwenyezi Mungu akasemi kwamba yeye hatoadhibu, atatupa tu nasaha? Mwanadamu mara nyingine hurekebishika kwa kutumia uchungu. There is no better teacher sometimes than the pain you go through in life. It's the best teacher. Kwa hivyo watoto wetu lazima wawe watatiwa katika hali ya kujua kwamba maisha sio rahisi. Hata kama waweza kupika biriani siku zote, siku nyingine pika kidheri. Ajue kwamba wakati waweza kubadilika na biriani ikapotea ukala kidheri. Wakati waweza kubadilika, pishori ikapotea ukala ugali. Maisha yaweza kubadilika. Leo nakupeleka skuli na gari, kesho waweza kuwa hakuna gari, utakosa kwenda skuli. Lazima watoto wetu wakubaliwe, tuwapatie uwezo wa kukua na kujua uchungu wa kuanguka na kuharibikiwa katika maisha ni nini. Bila ya wao kujua kwamba ni uchungu kuharibikiwa katika maisha, basi watakuwa wanaishi katika imaginative world, kwamba ulimwengu kila kitu ni sawa, hakuna mambo hayendi makosa. Muhimu sana. Kuna bwana mmoja alikuwa akitembea katika shamba lake. Desturi ya kipepeo butterfly, akiwa anatoka katika yai lake hutoka kwa dhiki sana na huchukua muda mrefu katika kule kutoka kwake. Sasa huyu bwana katika matembezi yake akamuona kipepeo yuwatokeza, yuwatoka katika lile yai lake, akamuonea huruma kwamba yuwaumia, ni uchungu, akamfungulia lile yai kwa mkono wake. Kile kipepeo kikaanguka chini. Kilipoanguka chini kikawa hakiruki. Yule bwana akahuzunika, mimi nimemsaidia huyu kipepeo, kwa nini haruki? Bwana mwingine akapita akamwambia, shekhe, waangalia nini? Akamwambia, namwangalia huyu kipepeo, nimemsaidia kutoka katika yai lake, sasa haruki, yuko chini. Akamwambia, huyo haruki daima dawamu, ushamua huyo. Akamwambia vipi? Akamwambia, Mwenyezi Mungu ameumba ya kwamba huyo kipepeo atoke katika yai lake kwa dhiki, ili mambawa zake zikauke mai. Akitoka kwa urahisi mbawa zake huwa na maimai, na mbawa zikiwa na mai huwa haziwezi kuruka. Lakini we umemfanyia njia rahisi, sasa ametoka na mbawa za mai, hatoruka maisha yake. Na mara nyingine sisi we spoil our own children, tunawaenga enga kama mayai, na mwishowe linakuwa yai viza. Likiwa yai viza, sasa unakwenda mbio, na wakati unakwenda mbio ni wakati wa kukwisha, umekwisha. Mtoto ameshaharibika, udongo umeshakauka, chuma kimeshakuwa baridi. Kwa hivyo ni muhimu sana. Njia ya tatu, ndugu zangu, ni njia ya kuhakikisha kwamba elimu zetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi moja anasema mtoto ana haki nne kutoka kwa mzazi wake. Haki ya kwanza, yule unayemuoa kwamba atakuwa ni mamake, ni lazima awe ni mwanamke mwenye hulka na tabia na background nzuri, kwa sababu yeye ndiye atakayekuwa skuli ya kwanza ya mtoto wako. Wewe ukimuoa mlaji marungi, mtoto wako kila marungi, itakuwa ni ajabu, itakuwa ni ajabu. Ukimuoa mvutaji bangi, mtoto wako akivuta bangi, itakuwa ni ajabu. What are you expecting when you marry a liar? When you marry a liar, your child will also be a liar. So haki ya kwanza ni lazima tuhakikishe kwamba ndoa zetu, familia zetu zimejengeka na background nzuri, kwa sababu skuli ya kwanza, madrasa ya kwanza ni nyumbani, ni mama. Haki ya pili ni haki ya kuhakikisha kwamba huyu mtoto amepelekwa skuli, madrasa za kisawasawa.
Utafiti uliofanywa na shirika la ulimwengu la elimu unasema sababu moja za marijali wa Kiislamu kupotea ni ulama usui, destructive scholars, wanazuoni wapotofu wanaopotoza vijana wetu kwa kuwapatia ilmu isiyokuwa ya sawa. Wewe kama mzazi, kabla hujampeleka mwanao madrasa ama hujampeleka mwanao skuli, kwanza nenda kule skuli, nenda ile madrasa, ujue mwalimu ni nani, ni manhaji gani inayosomeshwa, ni program gani iliyoko, ni nidhamu gani inayofuatwa. Wewe unapeleka mtoto wako shule ya Kikatholik, alafu akija nyumbani akisema kwa jina la Baba na Mwana Mtakatifu, unapiga kelele. Nani kampeleka huko shuleni? Wewe ndio umempeleka shuleni. Kwa hivyo ni lazima, ndugu zangu, hakuna kitu wanasema education is the only tool ambayo unaweza kuitumia kumtengeneza mwanadamu ili awe mwanadamu wa kisawasawa. Na sisi kama Waislamu, elimu yetu ina nidhamu iliyokamilika. Mwanadamu au Muislamu ni lazima ahakikishe elimu anayompa kijana wake, mtoto wake, ni ilmu yenye misingi mitatu: ulumu ruhiya wa ulumu al-aqliya wa ulumu jasmania. Elimu yenye kujenga IQ for the brain, elimu yenye kujenga nafsi for the heart, na elimu yenye kujenga kiwiliwili for the health. Bila ya kuitia ile ilmu katika mizani, basi watoto wetu ndio wanaopotea. Ndugu zangu, kwa sababu ya wakati, intervention ya nne ambayo ni muhimu tuifanye, lazima turudi katika zile zama tulizokuwa za communal parenting. Natumai wale walio sawa na mimi kiumri watakubaliana, zamani kila mzee mtaani ni babako, na ukimkosea mzee wa mtu, yule mzee akakupiga, ukaenda nyumbani ukasema umepigwa, babako atakupiga tena, akurudishe tena kwa yule mzee akupigie tena, na mwingine aje akupigie tena. Kwa hivyo hakuna privacy ilikuwa. Watoto walikuwa wakiogopa kila mtu katika mtaa, kwa sababu kila mtu ni ami yako, awe ni wa damu, awe ni wa ujirani. Ndugu zetu, watoto wetu wanapotea leo kwa sababu wana faragha nyingi sana. Wakisha kutoka nyumbani, nje kuna faragha, skuli kuna faragha, mtaani kuna faragha, kwa sababu haturekebishani tena kama Waislamu. Ile sababu iliyowekwa kwamba sisi ni umma bora kwa sababu huamrishana mema na kukatazana mabaya, utamuona mtoto wa ndugu yako, wacha wa jirani yako, yuavuta bangi na huwezi kumrekebisha. Utamuona mtoto wa ndugu yako, sio wa jirani yako, yuavuta sigara, huwezi kumrekebisha. Utamwona mtoto wa jirani yako, ndugu yako, badala ya kwenda skuli amekaa kibarazani, huwezi kumrekebisha. Na ukijaribu kwenda kusema nyumbani kwao, kumwambia mzazi wake kwamba mtoto wako leo hakwenda skuli, wewe ndio utakuwa adui wa kwanza. Kwa hivyo lazima turudi katika ile hali tuliyokuwa, kwamba sisi tutalea watoto wetu pamoja kama Waislamu, kama jamii, ili wawe na mafunzo kutoka katika kila njia. Na mwisho, ndugu zangu, nataka kufupisha mazungumzo yangu kwamba hii karne ya 21 ni karne iliyojengeka katika neno fupi sana, na neno hili linaitwa cash. K-A-S-H, cash. Hili neno halina maana, bali harufi zake zina maana. Ni kwamba K ni lazima tusisitize kwamba knowledge, knowledge, knowledge becomes the foundation of our families. It doesn't matter how much money you have. It doesn't matter how much power you have. When you have no knowledge, you are still stupid. So it's very, very important kwamba watoto wetu wakulie wakijua kwamba mali na utawala si bora zaidi kuliko elimu, kwa sababu amri ya kwanza kwetu ilikuwa ni elimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba kila siku Mwenyezi Mungu amlinde na mambo mawili: kwanza ujinga, na pili uvivu.